Kwingineko ni afueni kwa zaidi ya wakaazi 6,000 wa maeneo ya Ngare, Nyiro na sehemu zingine zilizo karibu kutokana na uzinduzi wa mradi wa maji ya Mutitu ambao utasambaza maji ya kunywa na ya matumizi mengine ya nyumbani kama vile mifugo na kunyunyizia mimea mashambani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, Mwenyekiti Joseph Kagiri alisema kuwa hatua waliopiga ni kubwa na yenye manufaa makubwa kwa wanachama wa eneo hilo. Wakazi hao wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi na kutafuta maji na akina mama wakilazimika kutembea kilomita nyingi ili kuteka maji.
For years, residents have had to travel over 4 kilometers in search of water. Now they can finally breathe a sigh of relief, saving valuable time that can be redirected toward productive activities that contribute to national development. This project is a testament that if taxpayers' money could be put to good use, then Kenyans can enjoy better services commensurable to their taxes. It is unfortunate that the taxpayers' money goes to various bodies such as the National Water Harvesting and Storage Authority and the Water Resource Authority, yet Kenyans continue to grapple with the water shortage as the rainwater drains in the Indian Ocean. We call upon these government agencies to engage in drilling of boreholes and issuance of water harvesting tanks, especially to Kenyans in arid and semi-arid areas, to improve sanitation and provide the much-needed commodity to people who live in these areas and are exposed to vagaries of harsh climatic conditions.